Ikiwa ni siku ya mwisho ya maonyesho ya Nane Nane, makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali amekabidhi zawadi kwa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ kwa kushika nafasi ya kwanza kwa huduma bora wanazozitoa katika maonyesho hayo kwa mwaka huu wa 2019. Zawadi hizo zilizoandaliwa na Wizara ya Kilimo kwa washiriki wa maonyesho hayo. KTV TZ Online tumefika katika banda la Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ na kukutana na afisa masoko PBZ Mohamed Hamisi Ismail ili kujua huduma gani zaidi ambazo zinatolewa katika siku hii ya maonesho.
Katika banda letu tunatoa huduma, baadhi ya huduma ikiwemo huduma za kadi za ATM, Spice card ambazo ni kadi zetu za ATM zilizounganishwa na mtandao wa Umoja Switch Tanzania nzima. Vile vile tunawafungulia akaunti wateja. Hapa tuna mabanda mawili, tuna upande wa benki ya Kiislamu na benki isiyokuwa ya Kiislamu. Mteja ana uhuru wa kuchagua anapopataka yeye kwa mujibu wa matakwa yake kwa muda husika. Tutamfungulia akaunti kwa masharti nafuu. Hivi sasa tutahitaji kopi ya kitambulisho chake, picha mbili za passport size zilizopiga hivi karibuni, na atatujazia fomu na namba ya nyumba anakoishi. Hii ni muhimu kupata taarifa za mteja wetu kwa sababu sheria zinatutaka tumjue tunaifanya naye kazi. Na vile vile tunawaunga wateja na huduma ya benki kiganjani, yani huduma ya mobile banking na internet banking. Hivi sasa mteja wa benki ya watu wa Zanzibar anaweza akatumia simu yoyote atakayokuwa nayo. Kama ni za kawaida atatumia tunaita USSD code kwa kupiga namba yetu nyota 150 nyota 40 reli, kisha atajisajili kama hajajisajili, alafu atakamilisha usajili katika tawi au hapa kwenye banda la maonesho. Baada ya hapo anaweza kutumia huduma zetu za kibenki kama kutoa fedha, kununua, kufanya miamala, kulipa huduma za malipo ya serikali na baadhi nyingine ya huduma ambazo tunatarajia kuzileta huko mbeleni.
Lakini je, mwitikio upo vipi katika maonesho haya hasa kwenye banda hili kwa mwaka huu wa 2019?
Kwa kweli mwitikio wa wananchi mpaka hivi sasa ni mzuri sana, kwa sababu tangu tumeanza tarehe mosi mpaka leo tarehe 8 tumekushapata jumla ya akaunti 30 ambazo tumezifungua hapa hapa na wateja wakaondoka na kadi na mobile bank wakiwa wameshaungwa katika banda letu hili. Na pia tumetoa kadi za ATM kwa wateja ambao aidha zimewapotea au zimeharibika kwa namna moja au nyingine. Tumewatengenezea hapa hapa, wameweza kuzichukua, na wamekuja wateja ambao hawakuwa wamejiunga mobile bank, tumewafahamisha kujiunga na tukawawezesha kutumia akaunti zao kiganjani.
Lakini pia Mohamed anatoa wito kwa jamii hususan vijana kutumia fursa kama hizi kwa kujifunza mambo mbalimbali.
Sehemu kama hizi, mbali ya kupata elimu, pia kuna fursa mbalimbali utakazoweza kukutana nazo. Si lazima ukutane na msaada wa fedha tu, hata mchango wa mawazo ni msaada mkubwa, hususan kwa makundi ya vijana ambao wako mtaani, ambao bado hawajaingia katika ajira. Wanaweza wakaja huku wakakutana na fursa ambazo zitawasaidia kujiajiri wenyewe na kuipunguzia mzigo taifa, wakawa ni sehemu yenye faida kwa jamii kuliko kuwa tegemezi.
Pia nimepata nafasi ya kuzungumza na mfanyakazi wa PBZ Salma Hassan na mwananchi aliyefika katika banda hilo kuhudumiwa Abdallah Abu Ahmad. Walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na maonesho haya.
Toka maonyesho yalipoanza tuko hapa, tumepata wateja wengi, na wateja wengi most of them ni wameunga mobile banking ambao walikuwa hawaitambui. Tumewafahamisha jinsi ya kuwaunga na tumewaunga na wamefurahia huduma hiyo. Na wengine pia wamefungua account kama kijana mwanzo alivyosema, kafungua account. Unafungua account na deposit 20,000, unapata kadi hapo hapo, unaunga na mobile hapo hapo, ukiondoka na koko fresh kila kitu.
Kwa just napita tu hapa, na kwa vile nilikuwa na lengo la kufungua akaunti ya PBZ, kwa hiyo nikaona haina haja tena kwenda ofisini. Huduma imekuja hapa hapa imenikutia, kwa hiyo ikabidi tena nitumie hapa hapa nafasi. Kwanza PBZ kwa benki ambayo inajali wateja wake, ni benki ambayo inatoa huduma bora hapa katika nchi yetu ya Zanzibar.
Kwa Benki ya Watu wa Zanzibar, hii sio mara yao ya kwanza kushiriki maonesho mbalimbali. Haya ni maonesho ya kilimo ambayo yamekuwa yakifanyika kila mwaka ifikapo mwezi wa 8. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe KtvTz Online. Hakika hii ni fahari yetu.